Asante sana, asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Omosi Jakababa wana aliyeumba Ruto ni Mungu mwenye akili. Ruto tunayoipenda, Ruto wetu tunayoipenda. Aliyoleta Ruto, asante sana Ruto tunayoipenda. Ruto wetu tunayoipenda. Ruto wenyu tunayoipenda. Ruto wenyu tunayoipenda. Walioleta Ruto, asanteni sana, nyinyi mulienda home. Ruto tunayoipenda. Asante sana Mr. Speaker, wacha nitoke mbio mpaka Kisii. Wa Kisii na wapenda bure, mulichapa kazi sawa sawa. Asanteni sana.
Ndio.
Simba ikinyesewa usidhani ni paka, wakaenda tu, kumbe simba bado imefanya nini? Imenyesewa. Simba Arati, asante. Osotsi, asante.
Yes.
Mulichapa kazi kweli kweli. Kisii yote ni tutamu.
Tuta.
Tuta.
Wa Kisii nilikuwa nadhani miwa ndio mingi, si watu, lakini jana nimekubali mawe ni mingi kushinda watu.
Watu ndio wengi.
Asanteni na mulitumia. Kenya tunalinda. William Samoei Ruto huku safe. Kisii ni block, ni tu. Luo Nyanza ni block, ni tu. Ukambani ni block, ni tu. Tunashindwa na hapa Mount Kenya peke yake.
Tuwezi.
Ati wanatuagasaka wanatuambia ati hao ndio walileta William Samoei Ruto, nao ndio wanatoa.
Tunawashukuru.
Mulimleta, asanteni, lakini kumtoa oh.
Lakini hamtamtoa. Hamtamtoa.
Wadagi, wadagi, jowi, jowi, walo kodwa unetotam. Sisi Wajaluo tumeteseka kabisa. Kuna kitambo, kuna njaa ilikuja Luo Nyanza, hadi ukiambia mama yako nikupe chakula, mama anakuambia nikupe mama yako. Tumeteseka mbaya, wachana sisi bwana.
Wadagi. Wadagi.
Bwana, tumeteseka sana sisi. Oburu, kama kusaliti wa Kenya inaleta maendeleo, saliti. Oburu saliti, saliti hawa.
Kabisa.
Kama kusaliti wa Kenya maendeleo iko Luo Nyanza, au Oburu tumekuacha, saliti wa Kenya. Tumeteseka mbaya, tunataka tu maandamano. Ati tena tuende maandamano?
Hatuwezi.
Ng'oo.
Wadagi.
Wadagi ni tutamu. Wakenya wanateseka, wanasikia vizuri, ni tu. Mtoto wake anasoma somi tu.
Bila break.
Si nyinyi mleta Ruto, mkasema Raila, mkutusi bako Uhuru, mnataka mutaki mzee hajatahiriwa.
Ruto ametairi.
Si Ruto saa hii ako sawa, hajatahiriwa. Ruto ametahiriwa, si ako sawa? Ruto finya hao, tunakusupport mpaka na mawe, uko safe. Saa ile Ruto alikuwa ni mzuri zaidi. Ruto pia, Ruto asante. Ruto ni mtu mzuri mbaya, alikuwa anaenda huko kwa kanisa, maombi tu, kuba na wapima siku ya kanisa maombi tu, siku ya kesa Ruto anaenda Sunday, Ruto wako.
Yes. Kesha, kesha. Dorcas.
Kumbe Ruto alikuwa anawapima tu, ni tutamu.
Maombi ya ushindi.
Gachagua anatuambia nini? Ati yeye ndio sasa yeye ndio dume ya nani? Gachagua, tutakung'oa meno. Hapana cheza na sisi wewe. Gachagua ni mbaya.
Weka mawe.
Usitupime akili kila mara watu wetu. Kwani sisi ni wajinga? Sisi watu wa milima. Watu wa milima. Endeni huko. Ni tu. Na watu wasimiane. Sasa tunajua hatuendi maana tunalinda mali yetu. Hakuna gun. Gun hakuna. Hakuna gun. Ni Wajaluo na Wakisii na Waluhya tuko na vitu za kulinda.
Yes.
Ukikuja pap Na rungu. Tunalinda mali yetu, hakuna gun, hakuna gun. Kila mtu ni gun. Mwenda mcheze huko, sasa hakuna maandamano. Na Nairobi hakuna. Mkitoka pap rungu. Saba saba inakuja. Saba saba inakuja hapa mbele. Ukitoka tunalinda. Hatupigi mtu, tunalinda. Si kupiga mtu. Ya mwisho nikimalizia, kuna kijana mwenzetu aliuliwa tu pungulu kama kuku, akaenda tu. Mambo yake imezimwa tu hivyo tu. Watu wa ODM, ule kijana alikuwa mtu wa party na alikuwa mtu wa two term. Ameuliwa tu hivyo tu na akaenda hivyo tu, na kuna mwenye naongea. So serikali, mwenye aliuliwa, mwenye alimuua, kila mtu anamjua, na hata sisi tunamwambia kama wewe ni security na umeona mtu amekuja kwako, ana ndio maana amekuja kuomba, mpe kitu aende asaidie na watoto wenzake ama familia yake. Ana kama ni security ya mheshimiwa yoyote, linda tu na wachana. Sisi raia tuko wengi. Wewe oya, kama wewe ni mtu wa Arsenali, enda upige chapati.
Continue.
Oh, asanteni sana kwa majina, mimi ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Jakisi, sani waheri marach be ora
Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Mimi ile kitu nitasema hapa, hiyo ndio direction ya siasa yote ya Kenya and abroad. Ile maana nimesema hapa. Ukisikia ingine hiyo ni TikTok. Tap tap na utume roses na upite. Hii ndio ya ukweli. Point number 1. Nimesikia mtu anauliza hapa ati Wetangula sasa mbona anatembea na Ruto sana? My friend, Wetangula ni speaker, anaishi hapa Nairobi. Ruto ni president, anaishi hapa State House.
Correct.
Hao ni wadosi wawili wanatembea sehemu moja. Wewe unataka Ruto atembee na nani na baba yako anachunga ng'ombe nyumbani?
Correct.
Unataka Ruto atembee na nani?
Correct.
Unataka Ruto atembee na nani?
Jump.
Ruto anatembea na watu werevu kama yeye.
Correct.
Yes, na watu wenye wako na pesa kama yeye. Baba yako alikuwa muoga akakimbia nyumbani, sasa anachunga ng'ombe huko.
Correct.
Anachoma makaa, akistumu, nini? Akilaani watoto wa watu. Wazee rika yake. Akiona Ruto kwa TV anasema ati huyo mzee. Huyo mzee na ni rika yake. Wao wazee wajinga kabisa. Mimi nilisema nikipata kijana anastumu Ruto, anasema one time, huyu naweza understand. You maybe asikike so we Ruto anasema. Yeah. Lakini unapata ati mzee mkongwe. Oya, oda, oda, nani? Oya, oya, oda. Oda, gunu, ngoja.
Guni dhigo mana guni dhigo.
Gunu, gunu.
Omera guni dhigo. Guni dhigo.
Kwa hivyo mimi naweza sema hivi.
Kwer gun. Ma gun marach.
Ukisikia mzee anastumu Ruto, huyo ni mzee mwenye alitumia pesa yake vibaya. Badala angetafuta vitu Ruto alikuwa anatafuta kitambo, yeye alikuwa anatafuta wasichana wenye wako na mafurumbanya. Sasa hii kijana yake amekuja Jacaranda hapa, anafika hapa, Pygmies anafika hapa. Anaongelea Ruto akipoint hivi, ukipoint hivi. Wewe matango yenye baba yako alikuwa anatafuta ndio imekulaani. Enda Nyanza Siaya, uambie baba yako akutafutie mahali. Mambo mengine nataka kuongelea hapa, hii mambo ilifanyika Kisii. Mimi nataka kuambia Wajaluo. Wajaluo wacheni kututumia vibaya hivyo sisi kama Waluhya. Jana nimeona Orengo anadanganya Sifuna wetu. Sifuna anakuja na gari anapigwa pigwa na mawe, yeye anakuja na ndege. Orengo in.
Orengo biro chwadi. Orengo wewe.
Orengo wachana na Waluhya wenzetu.
Orengo. Wadagi.
Orengo wachana na Waluhya wenzetu.
Tumekataa.
Mnadanganya Waluhya saa hii sasa. Sisi kama watu wa Jacaranda tunalia. Vijana wetu walichukuliwa hapa wakapelekwa Kisii.
Hawajarudi.
Wanatupigia simu wamekwama ndani ya miwa. Orengo tunakupea 24 hours.
Orengo. Walunyi.
Kama tutaona Songa Songa hapa, kama tutaona Kidero Jasuba hapa, kama tutaona bubu wetu, kama tutaona bubu wetu hapa, bubu yetu Yesu Loya, tunataka uturudishie bubu yetu.
Hey. Hey. Tunachoma kwako. Tunachoma kwako. Tunachoma.
Huyo kiboyokoyo yetu tunamtaka hapa, huyo Yesu Lawyer. Wacha kuchukua advantage. Ati unaona Yesu Lawyer hana meno, unachukua unaenda kumcheza Kisii. Turudishie vijana wetu. Anachukua vijana wetu anapeleka huko. Na mimi nataka kusema Orengo alikuwa anafikiria jana ati Wakisii wako wengi, ndio kwa maana walipeleka hiyo mkutano huko. Mimi nataka kuambia Orengo, zile mawe zote zenye zilipiga gari zenu, I think ni gari mawe 2 million. Hizo ni kura za Wakisii zenye hawataki. Kwa hivyo hiyo kura 2 milioni yenye iliwapiga, hiyo yote ni ya Ruto. Mkuwe ready. Hiyo kura yote, hiyo mawe yote iliwapiga, kama ni mawe 2 million, hiyo ni kura ya Wakisii, na hiyo ndio IEBC ilihesabu jana. Umejua wanasemaga ati Wakisii ni wachache. Wakisii ni wachache na mawe yenye walirusha ni karibu 1 million. Hiyo yote ilikuwa ni kura ya Wakisii, na hiyo ni kura ya two term. Kwa hivyo mimi nataka kuambia IEBC, hizo mawe zote zenye zilipiga watu wa one term nini Kisii, enda muhesabu hizo mawe, hizo ndio kura, hizo ndio kura muweke kwa system. Sisi umejua tumesema round hii, sisi kama Wajaluo na Waluhya, sasa nasikia mtu anasema hapo one term na hajajua president wake ni nani, hajajua deputy ni nani, hajajua chairman wake wa IEBC ni nani. Sisi kama watu wa two term tunajua president wetu, tunajua deputy, tunajua watu wa kulinda Ruto na mawe, tunajua chairman wa IEBC, tunajua Ole Sapit mwenye atatuombea, tunajua. Sisi tushajipanga, na ndio tunaambia Ruto, tulishajua mpaka mwanamuziki mwenye atatuimbia Bomas of Kenya ile siku ya election. Na mimi nimeambia Ruto hapo ikuwe na catering hiyo siku. Jaluo na Mluhya anapiga kura, anaingia kwa tent, kwa catering. Unakula ukiongojea Ruto akitangazwa. Hiyo tunapiga na tunajitangazia si wenyewe. Sisi hatutangoja IEBC. Hatutangoja IEBC.
Deputy ya ni Wanga.
Na mimi nimeona Ruto amepanga hiyo kitu vizuri sana.
Deputy ni Wanga. Deputy ni Wanga.
Ati chairman wa IEBC ni Mnilot.
Deputy ni Wanga.
Bani barubi wa.
Oya.
Ngoja kidogo.